Na mziki wa kanisa, wengi wangeweza kuuliza mziki wa kanisa, sacred music ni nini hasa? Sacred music inabeba mambo makubwa matatu. La kwanza, kwa mujibu wa maelekezo aliyoyatoa Papa Paulo wa 10, alitoa agizo. Papa, samahani, sio Papa Paulo, ni Papa Pius wa 10. Papa Pius wa 10 alitoa agizo linalojulikana kwa jina la Motu Proprio. Hili ni agizo ambalo linahusu mziki mtakatifu ambao ameutaja una mambo makubwa matatu. Anasema ni lazima uwe mziki mtakatifu kwa sababu unaeleza ukweli na ukuu wa utakatifu kutoka juu. Si hiyo tu, la pili akasema ni lazima uwe mziki kwa ulimwengu mzima kama lilivyo kanisa Katoliki kuwa ni kanisa la ulimwenguni, kanisa la wote ulimwenguni. Catholic Church is a universal church. Na tatu anasema ni lazima uwe mziki unaozingatia taaluma.